Kutubariki in the name of Jesus. Ujumbe wangu wa siku ya leo unahusu maombi. Na hebu nikwambie kanisa, wacha kuonesha ati umekomaa. Unajua hawa watu ambao wanaitwa divination, watu ambao wako na roho wa divination ni watu ambao wameokoka na wanamjua Mungu vizuri. Lakini roho mwingine anakuja anamwambia si lazima uombezane na watu. Hiyo ni roho wa divination. Inaanza kukufuata polepole. Siku hiyo ingine utajikuta ukiwa kwa kanyumba peke yako, ati Mungu alikuambia usiende mahali, Mungu anaweza kukuhudumia ukiwa hapo. Sasa unaendelea kupotea. Tutakuja tukujaribu kukurudisha kwa njia ukatae, ule usindwe, kwa maana kuna roho anayekusumbua. Lakini wakati tunachukua hatua ya kufunga na pamoja katika, kwa maana ninajua kuna watu ambao wanasemaga niĩ ndingĩinga na andũ. Somebody say amen. Somebody say amen. Na saa hii Mungu anemwaga roho wa neema kwa kanisa. Uga amen. Mungu anemwaga roho wa neema katika church. Somebody say amen. Nataka tuende katika kitabu kile kia Zakaria. Nataka ukuoneshe ya kwamba Mungu ni kupeana, anapeanaga roho wa neema katika nyumba yake. Na mwezi wakati huu ambaye tunafunga na kuomba Mungu, hii ni kitu ambacho Bwana aneachilia kwetu kwa sababu ya neema. Somebody say amen. Katika Zakaria 12, tuangalie pale. Zakaria 12 na mstari wake ni wa 10. Biblia inasema hivi, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema na kuomba. Sikiza. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema katika kuomba. Somebody say amen. Tukiendelea ile chapter, Biblia inaendelea kusema ya kwamba nao watafanya maombi ya kuomboleza kama vile mtu anavyomuombolezea mzaliwa wake wa kwanza. Somebody say amen. Ikiwa mwanzo wa mwaka Mungu anaashiria neema, ni kwa maana Biblia inasema ya kwamba Mungu atamwaga roho wa neema. Uga amen. Mungu atawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho wa neema ili wapate kufunga na kuomba. Na hapo Biblia inasema ya kwamba nao watafanya maombi kama maombi ya mtu ambaye anayeombolezea mzaliwa wake wa kwanza. Hey! Somebody! Bwana ataimwaga roho ya neema. Pokea roho wa neema wa kukusaidia kufunga na kuomba in Jesus name. Roho wa neema Mungu ndiye umwaga katikati ya watu. Na hapo ndipo unasikia uko na uwezo wa kwenda siku 3, uko na uwezo wa kwenda siku 7, uko na uwezo ya kwenda siku 21, na uko na uwezo wa kwenda 40. Neema ikiashiriwa juu yako ni aina ya nguvu fulani ya kiungu chini ya Roho Mtakatifu inayemsukia mtu na anasikia tu kufunga na kuomba peke yake bila kusikia kufanya jambo lingine lolote. Ni matumaini yangu kwa hii kanisa, kanisa lote mzima, Mungu aipake na upako wa maombi. Yaani kila mmoja asikie kuomba Mungu pasipo kukoma. In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Unajua ni kwa nini Mungu anataka umtafute? Kuna mambo anataka kuachilia katika maisha yako. Wakati unapokea nguvu ya neema katika maombi, kuna mambo Mungu anataka kukuridhisha kwa maisha yako. Uga amen. Na hebu niseme hii Church of God, watu uomba sana ndiye uwa na nguvu ya kukemea mapepo. Watu uomba sana ndiyo wanakuwaga na uwezo wa kugeuza mazingira. Hebu niseme hii Church of God. Hebu niseme hii Church of God. Mhubiri anayehubiri mpaka mbingu inafunguka anaweza kuisha. Nabii anayetoa unabii kwa nguvu ya sauti ya Roho wa Mungu anaweza kuanguka. Lakini kuna kitu kimoja nataka ukueleza na usije ukasahau hata siku moja. Lakini muombaji hakuna kitu kinaweza kumwangusha hapa duniani. Muombaji ni muweza wa mambo yote. Number 1, ili upate revelation ya maandiko haya inabidi ufunge na uombe, upokee na understanding ya neno lake. Number 2, ili upokee uwezo chini ya revelation ndani ya neno la Mungu inabidi ufunge na uombe ili upokee nguvu chini ya uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Number 3, ili uweze kuimba worship, kuweze kufanya asas, uweze kufanya lolote, kile kinayekusaidia ni maombi. Maombi ndiye kila kitu. Neno ni mbegu, kama maharagwe, kama mahindi, na kama chochote unaweza kutia katika mchanga. Lakini maombi ndiye inayefanya kila mbegu iliyopandwa katika mchanga itokee. Kumaanisha maombi ndiye inekonga everything. Mkristo ambaye aombi asingojee kumuona Mungu tomorrow. Mkristo ambaye amtafuti Mungu angojee feri ya tomorrow. Mkristo ambaye ana wakati na Mungu asingojee kuona baraka za Mungu tomorrow. Yule ambaye anayengoja Mungu tomorrow ni yule mtu today anasimama na anamtafuta Bwana. Mtu aseme yes. Nitakuambia hii, nikuje tomorrow, nikuambie kesho kutwa, nikuambie mpaka iingie ndani yako uunderstand Mungu anakuhitaji kwa mlima. Somebody say amen. Nataka tukimbie na wewe tu kidogo, tuangalie Zaburi 2. Huyu ni Mungu anaongea peke yake. Uriarabashanda ya riboshike. Zaburi 2 na mstari wake ni wa 8. Zaburi 2 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, na uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Somebody say amen. Uniombe, uniombe na mimi nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Nguvu ya kuovercome mataifa iko ndani ya maombi. Uwezo wa hebu nikwambie hii, uwezo wa kurithi mataifa uko ndani ya maombi. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na bila shaka, bila mipaka. Mungu akasema na miisho ya dunia kuwa miliki yako. That is all the word of God. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema kwa kanisa. Kanisa lazima muelewe. Na ndio my friend, utakemewa pepo, lakini tomorrow utakuwa na ingine.
Unabii wa kesho, na kesho upewe unabii mwingine, na unabii hautimii. Kwa sababu ya nini? Kile kinayefanya kila neno lililonenwa kwenye maisha yako litimie ni maombi tu. Ni maombi tu. Oh, ni maombi tu. Kukaa Babilonia wana wa Israeli miaka 70 na kupita, hiyo haikuwa shida kwa Jehova. Nataka unisikie very carefully. Hiyo haikuwa shida kwa Mungu. Kwa maana Mungu alikaa akingojea aone watu wanayemtafuta. Oh my God. Mungu wetu kuna wakati anakaaga ni kama akusikii, ni kama akuoni ukiwa kwa shida. Ni mzee uangalia watu hivi wakienda ngai huyo ndanajoria kiuria. Aya we Mungu anaangalia ngai unaenda kutafuta na kuniambia naenda kutafuta, wacha aende, lakini atarudi tu atanikuta hapa. Kwa maana Mungu hawezi kukupembeleza ati umtafute. Anakuambia nitafute na mimi nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Nguvu ya kurithi mataifa imevishwa ndani ya Mungu. Na wale wako na hiyo siri ni wale wanayemtafuta Mungu. Na ndio ukaona Jabesu wakati alipojua siri ya kumtafuta Mungu, ile umasikini ulikuwa juu yake, hata kama alizaliwa naye haikuwa na nguvu ya kumsikilia tena. Oh my God. Naomba ninenee kanisa hapa Church of God ya kwamba kama utajua kumtafuta Mungu utakuwa konga katika dunia. Umasikini wako sio kitu. Kile kinayejalisha ni je, unamtafuta Mungu? Somebody say amen. Unaniambia mimi ni maskini pastor. Zaburi 34 verse 6. Biblia inasema ya kwamba na maskini huyu alimtafuta Mungu, alimuita Mungu sorry, na akamuitika. Sema amina. Sema amen. Ati taifa imjuae Mungu wao itakuwa na nguvu. Mungu akamwambia Sulaimani, watu wangu wakifika hapa, hata kama nchi yao haina mvua, wake tu katika hii nyumba waniombe, nitalete mvua katika nchi. Yaani suluhisho ya mwanadamu ndani ya Yesu yote imevishwa ndani ya maombi. Na vile haki mnapenda ugali, lazima leo muiache in the name of Jesus. Hallelujah. Na vile haki ugali ni tamu na blanketi ni tamu. Ile ya Raymond inaitwa nini? Ya kipusi, blanketi ya kipusi. Hata kesa huwezi onekana, praise the Lord. Mnajua vile nachoka mchungaji hata nani understand it, hallelujah. Na kujitia hapo ndani, praise the Lord. Unaweza kulala na nikuje nitafute Mungu. Tomorrow nikiendesha gari usipige kelele. Uga amen. Uga amen. Uga amen. Ni kwa sababu ya nini? Usingizi. Kwanza Biblia inakuambia usilale usingizi, usije ukakufa. Na vile haki mlipenda usingizi jana juzi. Kwa hivyo basi ni kumaanisha katika hesabu ya Mungu kuna mtu kesho, kuna mtu Friday alipokea sehemu moja umaskini. Lakini si mimi, mimi nilikuwa naombea hao akiwa kanisani. Sikukuja, lakini sasa hapo nijitetee kidogo. Jane, si unaona mambo haiendi vizuri? Kuna mambo imekataa katika maisha yako. Ili yake umtafute Mungu usemage, mimi ninatafuta Mungu katika maombi nimemkosa. Acha nikupatie njia ingine. Kama utamtafuta Mungu katika njia umkose, tembea mbele yake sasa na dhabihu. Kama utakuja kwa njia ya dhabihu na hiyo isindikane, ai sioni. Ai sioni. Hebu nione mtu ambaye aamini hiyo kabisa, ati unatafuta Mungu kwa maombi ukaona ni kama hakuji, alafu ukachukua dhabihu ukapeleka.
Mpaka hapo akose. Hebu ni mtu ambaye ako na uhakika anaweza kosekana kufika? Hakuna. Kwa hivyo ni kumaanisha tukimtafuta kwa njia hiyo ingine, kwa njia hiyo na hiyo ingine ataonekana. Mtafute. Uga amen nisikie amen. Mtafute. Usomee watu hii ambaye wako kwa maombi wiki yote. Ukiwaambia Mungu anasema tumuombe, na tukisamuomba atatupa mataifa. Yaani Mungu atakupatia, si kutafuta, atakutafuta. My friend, hii hewa hii inabeba uhai wetu, kwa maana tunavuta tunaishi, si ndio? Tena hii hewa hii ambaye haina mipaka. Hebu imagine maybe saa hii unavuta hewa ya Tanzania, na maybe nao wa Tanzania wanavuta hewa yetu, kwa maana hii hewa haina mipaka. Hivi ndivyo baraka za Mungu hazina mipaka katika maisha yetu kama tutaelewa kumtafuta. Tunekosa nguvu ya kumuona Mungu kwa sababu kunekosekana uweza ndani yetu, na kunekosekana njia ya kuelewa Mungu wetu upatikana wakati gani na upatikana wapi. Siku moja nilitafuta Mungu nikiwa Nakuru si hapa. Nikaomba, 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 kufunga na kuomba. Mpaka siku moja nikitembea kwa njia, ninaomba na sijui kama ninaomba. Nawapatiaga hiyo ushuhuda. Ati mimi natembea kwa njia nikisema Baba Yesu Kristo. Mpaka siku moja nikitembea, wamama wawili wakipita kwa njia. Mimi sijui kama ninaomba. Wamama wawili wakasimama. Wakasema, wakajiseka, wakasema, Gai, naye setani yake ni mubaya, anaharibu kijana mzuri hivyo. Bwana asifiwe. Hapo ndipo nilifika hapo mbele nikawaangalia. Gai, nikasema kwani niaje kuwa mwenda wa simu? Nikajitingiza kidogo nikasikia mimi si mwenda wa simu. Hii nikaambia Mungu akinipee control. Somebody say amen. Nipatie, kwa maana nilikuwa naomba every time. Nikitembea kwa njia rabosha, rabosha, rabosha. Mpaka mama hata nianza kujiuliza watu waniona wangapi kuwa mimi ni kama mwenda wa simu. Somebody say amen. Na Biblia kubwa sana mrefu. Biblia mrefu sana. Kubwa. Rabosha, rabosha. Kwa maana asubuhi uko morning glory, jioni uko morning glory, saa 7 uko rajiawa, tena uko kwa maombi kila wiki na ikomi kila wakati. Somebody say amen. Na wewe kama Mama Esther ungetuita kwa nyumba yako tukiwa brother watatu, utuambie kuna mtoto mgonjwa, ndio utatupatia kazi. Tukiingia, maana tuko na siku 3 bila kukula. Unajua unatupatia chakula maybe mkate na chai. Alafu unatuambia huyu alikuwa mgonjwa. Tunashika mtoto. Jehova Mungu. Hallelujah. Na tunatoka hapo mtoto akiwa mzima. Somebody say amen. Kuna mama alikuwa anasema wacha nitumie hii watumishi. Kila wakati anatuita tunakuja tunaombea boma yake. Kila wakati anatuita tunakuja tunaombea boma yake. Siku moja mzee akatukuta tukiombea. Jehova Mungu, tunavunja hiyo roho. Mzee akaingia. Na hapo ndani akaketi kidogo kwa kiti. Akashomoka na panga akafanyiza. Hakuna maombi iliishia kwa kiti. Bwana asifiwe. Glory to Jesus. Kwa maana sisi tukiingia hapo mpaka rima suka, mpaka unasikia ile vyomi imesaliwa mpya. Somebody say amen. Kama, oh my God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kama kanisa ingeambasa angesema na tuongee kwa lugha ili watu wajaswe. Mimi brother mwingine anaitwa Jenga na mwingine Mjaruo brother ambaye alikuwa anakombolewa, alikuwa anaitwa Ruchi. Sasa ndio zilikuwa zinasikika kwa kanisa mzima na watu wote wanapata ndimi. Kwa maana ni ile inatoka na huko ndani. Nini kinatoa? Maombi. Rima sakaraba koko koko maya bekesha. Re.
Maombi inakufanya uwe kitu tofauti in Jesus name. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nakumbuka siku moja tukiwa huko kijijini, tukiwa na kanisa pale. Tunaenda kanisa town kwa ranchi ya huko Ngara. Tunaambiwa na mchungaji tuinue mikono atuombee tuende tumalize. Mahali hapo nimesimama nikainua mikono bila kujua, nikainua mikono tu hivi. Na huko chini kwa viti pa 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 pa. Watu wakaanguka chini wote. Kutoka hapa niko kwenda mpaka kwa madhabahu tukawa tumesimama. Mchungaji akiwa pale akashindwa, kwani kunaendelea na muda gani? Ndio akaniita akaniambia, wewe kijana kuja. Kawe na ngoma. Bwana asifiwe. Ni kama mimi ni mchungaji na kwa kanisa la Safina Glory upande. Akaniambia kuja hapa, nikuita hapa kesa ukuja utuombee. Hiyo nilikuwa ushuhuda. Somebody say amen. Unainua mikono tu hivi, presence inaangukia watu pande ya nyuma. Glory to Jesus. Na mimi wakati wa juzi nilikuwa mlima wa siku 7 kavu. Wiki nyingine nilikuwa mlima wa siku 7 kavu. Siku nyingine nilikuwa siku 5 kavu. Siku nyingine nilikuwa siku nyingine kavu. Somebody say amen. Mpaka huyu mama alikuwa anajua mimi sikulagi, maana hakuna siku niliingia kwake nikiwa ninakula. Ule mama. Lakini siku hizi at least ninakula. Pea Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ilikuwa wakati wa kutafuta Mungu. Sema amen. Glory to Jesus. Hata kama unaona kama mtu kanatembea akana nguo mzuri, usisese na yeye. Uga amen. Mungu akasema nitawamwagia roho wa maombi watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, nao watafunga na kuomba kama vile mtu anavyoifanya maombolezi ya kijana wake mzaliwa wa kwanza. Hivi ndivyo itakavyokuwa kwao. Ni kwa nini Mungu alitaka hao watu wapokee hii roho ya neema? Watu wa nyumba ya Daudi alitaka wapokee hiyo roho ya aina hiyo katika Zaburi 2, ili wapokee nguvu na uwezo wa kurithi mataifa. Somebody say amen. Kuna mambo mengine Church of God hautayapokea ya kiroho kama hakuna maombi imepita ya kufunga na kuomba. Kuna seria zingine za huduma katika maisha yako hautaya kama hakutakuwa kutafuta Mungu katika njia ya kufunga na kuomba. Somebody say amen. Maana tunapata kuelewa ya kwamba mambo yote tunayepata ya Mungu inapatikana through kufunga na kuomba. Oh my God. Isaiah 62 verses 6. Mungu mwenyewe ndiye anayesema ya kwamba wale wenye kumkumbusha Bwana. Kwa hivyo ni kusema Mungu anaweza kukaa kama amesahau. Biblia inasema wasikae kimya mpaka Mungu atakapoleta nuru yake katika Sayuni. Wale wenye kumkumbusha Bwana wasikae. That means kuna mambo unaweza kukalia kimya na ikose kufika katika maisha yetu. Na hiyo kitu ndio upenda sana. Huwa sipendi kukaa bila kumjulisha Mungu. Mimi ulia maombi kila siku. Kanisa hakuna watu, kunatakikana maombi. Wamama, wazee wanakosana, kunaitakikana maombi. Wayudhi, kuna dhambi inafanywa, kunatakikana maombi. Taifa iko na shida ya shama nyingi, kunatakikana maombi. Kwa sababu ya nini? Maombi ndiye kila kitu kwa kanisa la Yesu. Bwana asifiwe.
Glory to Jesus. Nataka tuende katika kitabu kia Amos 5 mstari wa 4. Hapa Mungu aliongea juu ya kuishi, ya kwamba watu wa nyumba ya Yakobo wasikose kumuomba Mungu, kwa maana kama wataomba hakuna uzima. Oh my God. Sijui ama hii mstari tuivute kwa watu wengine. I think unafaa uvutwe. Sema amen. Amos. Nataka dada usome Amos. Ni 5 mstari wa 4. 5 mstari wa 4.
Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Bwana asifiwe. Kwa maana Bwana Mungu wa Israeli awaambia hivi, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kumaanisha Mungu amekaa mahali pa kujivisha, lakini anataka watu wa nyumba ya Israeli wamtafute yeye. Bwana asifiwe. Bwana Mungu wa Israeli awaambia hivi, nitafuteni mimi na ili mupate kufanya nini? Kuishi. Kusema kila Muisraeli kama atafuti Mungu ana uzima. Kama umtafuti Mungu hauna uzima wa tomorrow. Mpaka hapa uko na neema ya kufunga ama unaniambia mchungaji sina neema mpaka sasa? Naomba nijibiwe. Mpaka hapo neema inakuja ama hapana? Aya, wewe lazima uongee tafadhali. Kama uongee utasimama. Yeah, utasimama. Haleluya. Mpaka hapo neema inesuka ama hapana? Bwana asifiwe. Yeah. Ati watu wa nyumba ya wanitafute. Ni mstari wa 4. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli. Si wote, ni nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli. Nitafuteni nanyi mtapata kuishi. Nitafuteni nanyi mtaishi. Kwa maana Bwana awaambia ya Israeli hivi, nitafuteni mimi. Ni mundu wihithite. Somebody say amen. Hallelujah. Angoge kuja unjiweke na hapo ndani. Fanya hivi ujifiche na hapo ndani kidogo. Yeah. Ni mtu ambaye ukuja hapa na kwa sababu ya nini? Kuja hapa. Padie poa. Ni mtu anajificha. Anajificha. Somebody say amen. Ndiye huyo. Kwa maana Bwana Mungu wa Israeli awaambia hivi, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kuseme ya kwamba kama utakaa hivi peke yako wewe huku na huku, hii ni biashara moja, ino ni boma yangu, hii ni shule, watoto wangu wanasomeaga hapa, kule ni samba yangu, kule ni broti. Kwa hivyo sina haja na kutafuta Mungu tena. Huyu ni mume wangu ambaye ananipenda tu, ananiitaga hani, ananiita masungwa, ananiita kigwase. Hivyo sina haja na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anakungojea. Anasema, nyumba ya Israeli nitafuteni nanyi mtaishi. Kwa hivyo yeye akiwa anajivisha, I am tell you, utakuta hii ni boma inegongwa. Kai, unaanza kulia. Hii ni shule inekosekana pesa ya shule. Plot yako ina case. Lakini yako itakuwa na case. Somebody say amen. Biashara pande ile haileti. Oh, ile saba ninunua pale ni kama wanaanza kusema turudishiwe pesa. Hiyo problem yote inaleta shida. Ni kwa sababu katika presence yako ulimwengu wa rohoni hakuna Mungu anayeongea, kwa sababu anakungojea uende umtafute. Sababu semeni. Na kumtafuta ni kusema naanza kutafuta Mungu, nikaika nitampata wapi? Oh my God. Unaweza toka hapa uende mpaka Nakuru ukitafuta Mungu na umuoni.
Ako wapi? Ya. Simuone. Mungu alisema tumtafute. Simuone. Kai. Unakuja mpaka unakuja. Sasa unaanza moja kwa moja. Lazima nimpate. Na hapo ndipo nakutana. Kila mtu anakuja akiwa analia. Lazima nimpate Mungu. Ndiye huyu morning glory. Ranji ya Mungu niona huruma. Ngai. Kumbe ulikuwa hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukizaa pata Mungu kila aina ya kilio nipanguze. Panguza machozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati anaposema anitafute ili aisi, ni kusema kama hujampata Mungu, mtu wa uzao wa Yakobo ana furaha katika maisha yake. Amani hakuna katika maisha yake. Magonjwa ni mengi katika maisha yake. Chochote unachokifanya hakina matokeo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu alisema namna gani? Atafutwe. Akarudi akasema katika Isaia, nitafuteni. Somebody say amen. Nitafuteni maadamu ninapopatikana. Na niseme wakati huu ndio tunakuja kutafuta Mungu. Kama ufungi na uombi kwa hii kanisa uko na shida. Uga amen. Kwa maana hii ndio kipindi kimewekwa tu kimoja. Maybe hiyo kingine kitakuwa maybe mwezi wa 3 ama mwezi wa 4. Lakini kuna kipindi kimoja kimewekwa umtafute Bwana. Na hebu sikiza, hebu nikuonesha Isaia 55 mstari wa 6, ambaye Mungu anasema namna gani? Nitafuteni maadamu ninapopatikana. Kuna wakati Mungu anekuaga anetenga akuja atafutwe. Oh my God. Utaendelea kukula ama utatafuta Mungu? Hey. Bwana asifiwe. Si muanze kuniletea shida hapa mchungaji. Kila mtu anakuja rasmi. Unajua vile pastor ninakimbizwa na shetani ndio ninakuja. Baba, kwa jina la Yesu ninakemea hilo in the name of Jesus. Alafu mwingine anakuja Tuesday kaine ndoka mwathani. Mchungaji ndoka mulimo ngai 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 hapa mchungaji naweka mikono ngoma toka ngoma toka. Na ni ulikataa kutafuta Mungu wakati tulikuwa tunakutafuta Bwana. Ugaemeni. Kuja utafute Bwana tukimtafuta in Jesus name. Hello. Isaia 56, nitafuteni, mtafuteni Bwana maadamu. Wewe ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Hapo pa mwanadamu acha nitoe niweke. Mtafuteni Bwana kanisa Glory. Kwa nini wengine wananiangalia na macho kama iko kavu? Naona kama naangalia na macho ambayo tabu sana, kavu. Lazima uombe. Sirobeti, lazima uombe. Utaacha ugali wapi? Uketwethe Ngai. Tunamhitaji ni wakati aneweka. Bwana asifiwe. Isaia 55 na verse 6. Mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Kusema kuna wakati unaweza kumtafuta Bwana umukose. Lakini kuna wakati Mungu anekuwa aneweka, huu ni wakati wangu nitafutwe. Tena namuita mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Biblia inasema ya kwamba Israeli walipokaa kama wamemwacha Mungu, walirudi kwake kwa kilio na kwa kuomboleza. Somebody say amen.
Lakini sisi tunakuja Bwana na tuimiza tumutafute Bwana maadamu wakati anapopatikana. Tena tukimutafuta anatuahidia kitu. Kile Mama Esther alisema akituita hapa kwa maombi. Alituambia tutamuona Mungu, si ndio? Tena Mungu akamtokea akamwambia kuna mambo itaonekana, si ndio? Sasa sika hii sasa Zaburi 2 mstari wa 8. Ati nitawapatia mataifa wawe urithi wao. Nikikwambia unionese mataifa mahali yupo, hauwezi ukanionyesha saa hii. Lakini Mungu anajua ukiingia umtafute atakupatia hii. Uga amen. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mtafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Ninakuombea Mungu safari hii umtafute Bwana. Katika maombi ya mwaka huu kila mmoja atamtafuta Bwana atamuona in Jesus name. Somebody say amen. Glory to Jesus. Kuna mambo kama wakati wa Isaka. Isaka alimaliziwa kila kitu na baba yake. Hebu imagine. Baba alibariki Yakobo, I mean Isaka alibariki Yakobo na baraka zote. Akamwacha Esau bila kitu chochote. Lakini Esau akaachiwa maombi peke yake. Sema maombi. Ni kwa maana katika Mwanzo 27 na mstari wa 40, hapo ndipo Isaka baada ya Esau kumsihi sana amubariki, ambapo alimpatia kile atakachokifanya ili amuone Mungu. Oh my God. Somebody say amen. Kwa maana alimwambiaje Church of God? Hebu soma mstari wa 40 wa Mwanzo. Nataka kuonesha ya kwamba unaweza kuwa hauna baraka yoyote, lakini Mungu ako na mipango na wewe. Uga amen. Unaweza kuwa hauna baraka yoyote, lakini Mungu ako na mipango na wewe. Utumie neno hii Church of God. Ukijielewa ujijue, hakuna umaskini katika dunia hii. Uga amen. Wewe si maskini. Kile kiko katika maisha yako ni vile hujajielewa katika maisha yako. Yakobo alipobarikiwa na Isaka, Esau alikuja baadaye. Mstari wa 40, soma kwa haraka.
Kwa upanga wako wewe utaishi.
Akaambiwa kwa upanga utapata kuishi. That means nimepeana baraka zako zote mpaka za security, baraka nimezipeana. Oh my God. Nahurumia mtoto huyu.
Nawe utamtumikia nduguyo.
Hebu imagine, mimi ni mzaliwa wa kwanza, sikufaa kutumikia mwingine. Lakini Isaka anamwambia utatumikia ndugu yako. Wewe utakuwa kama mtumwa wa ndugu yako. Na kwa upanga utakula ili upate kuishi. Na Wakristo tuko pale, lakini hapo nikuonese kuna kitu unaweza kuvunja hiyo yote in Jesus name. Tuendelee.
Na itakuwa utakapoponyoka utalifuja kongwa lake katika shingo yako.
Bwana asifiwe. Angalia, akamwambia katika Biblia ingine, itakuwa ya kwamba utakapokuwa uneponyoka mikono yake, hapo ndipo utaivunja gogo la shingo yako ambaye unetiwa na ndugu yako siku ya leo. Esau hakuishi kuwa maskini. Esau alifika mahali akamtafuta Mungu wa Israeli. Na Biblia inasema ya kwamba kuna milima mpaka inaitwa milima ya Esau, ambaye aliyodhirisha, kuridhiza. Yeah, ambaye aliyodhirisha watoto wake. Kwa sababu Esau hakukubaliana na kile ambacho kiliwekwa juu yake. Alirudi akaanza kumtafuta Mungu wa baba yake, Mungu wa babu yake Abrahamu. Tena ule Mungu akamdeliver tena. Yule Esau aliitwa maskini akaonekana akiwa Esau aliyesimama tena. Ni kwa maana katika maombi Hakuna mtu masikini. Katika kuomba hakuna mtu masikini. Bora tu unajielewa katika Bwana, wewe si masikini. Oh my God. Unainuliwa na Bwana kama utajua kumutafuta. Kama utajua kumutafuta. Somebody say amen. Zaburi 34 verses 6. Biblia inasema ya kwamba na maskini huyu alimuita Mungu na akaitika. Kumaanisha ya kwamba uko na nafasi, unaweza kukosa kila kitu, lakini kwa Mungu mlango uko wazi, muite na atakuitika. Oh my God. Sema amen. Sema hallelujah. Hii ndio kitu nataka kukufundisha na nikuambie. Ni vizuri kuelewa ya kwamba maombi inatakikana kwa kila mmoja. Usiseme una neema. Ukisema una neema ni kusema unaachilia, unepea shetani nafasi akutese. Sema amina. Bwana asifiwe. Katika maombi mpaka wagonjwa wanepewa na nafasi waombe. Sema amina. Somebody say amen. Sema amina. So unaniambiaga pastor niombeni mimi ni mgonjwa. Katika Yeremia 17:14 nakuambia na uniombe nami nitakuponya. Mpaka magonjwa iliwekwa kategori ya mtu aombe. Haufai kukaa. Usikubali ukuvia kwa njia ukingojea nikuje. Omba. Uga ameni. Uga ameni. Uga ameni. Bwana asifiwe. Mama moja kule Nakuru miaka mingi alikuwa anatoa testimony. Vile ambavyo aliita watu wa maombi wakuja wamuombee kwa nyumba. Na wakawa wanegawiwa sana, wanegawia. Na akasikia anekamatwa ni kama atakufa. Alikuwa anapeana kirea, alikuwa anapeana testimony. Alienda akapiga magoti. Akamuita Mungu, wewe ni Mungu wa wote. Wewe ni Mungu wa yote, akikuita Bwana utamuitika. Nimepiga magoti sasa Bwana unisikie. Na akaambia Mungu, nimekataa kila aina yote ya gonjwa na pepo ambaye inasimama kinyume yangu. Nimekataa ili ni pepo in the name of Jesus. Yule mama alikuwa anatoa testimony akiwa amekaa, akitoka kwa maombi alisikia joto inemvamia kwa mwili wake karibu anguke chini, lakini baada ya kumalizika mwili wake ukajawa baridi. Baridi mpaka ukigusa inaweza kusikia kama inakuchoma. Na kutoka hapo ati ile sehemu kwa nasikia zote zikiwa zinauma zikamuishia. Wale watu walikuwa nawaita wa kanisa wakikuja, alikuwa anaitwa Mama CD. Akikuja walikuta akiwa anapika chai, na walipokuja walikuja kushukuru tu. Uga imeni. Uga imeni mzuri bwana. Sema imeni naye sikika. Yeah, somebody say amen. Kwa hivyo huyu alikuwa kama huyu mgonjwa wa Yeremia 17 mstari wa 14. Ya kwamba unioponye magonjwa. Hebu soma mstari ule.
Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka.
Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka.
Uniokoe nami nitaokoka.
Na uniokoe katika hatari, na mimi nitaokoka.
Kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Kwa maana wewe ndiye ulio katika sifa zangu. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Somebody say amen.